Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 10 na mada ambayo tunazungumzia wiki hii ni njia, kweli na uzima, ikiwa ni katika wiki ya Novemba 30 hadi Disemba 6. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu wiki iliyopita na umetuwezesha kujumuika siku ya leo pamoja na wasikilizaji, watazamaji popote walipo. Wakati huu ambao tunaenda kuangazia mada ya njia, kweli na uzima, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia ili tukaweza kukutambua wewe kama njia, kweli na uzima. Na baada ya siku tuweze kuwa tumekuamini ili tuweze kupata uzima huu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana, sura yake ni ya kwanza, aya ni ya 18, nayo inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hivyo kutokana na dondoo ambayo tunasoma, dondoo ya muktadha huu, ni kwamba tunaona Yesu Kristo alikuja kumdhihirisha Baba. Kwa hivyo kazi ambazo anazifanya Yesu Kristo ni kazi ambazo zinamfunua Baba ni nani, na tumekuwa tukijadili hili katika wiki ambazo zimepita. Naam, wiki jana tuliweza kuangazia chimbuko la uzima na tuliweza kuona vile ambavyo Yesu Kristo ndiye mianzo ya uzima, ama ukipenda ndiye chimbuko la uzima. Kwa hivyo lazima tuweze kumkubali Yesu Kristo ili tuweze kuwa na uzima huu wa milele. Kumbuka yeye pekee ndiye ana uwezo wa kukupatia uzima wa milele. Na tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Yohana 3:16 ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini asije akapotea bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tuliweza kuona vile ambavyo tunampokea Yesu Kristo na ni kumwamini, na kumwamini basi ni kufanya kulingana na zile kanuni ambazo ameziweka, ni kuenenda sawasawa na maandiko. Kwa lugha nyingine ni kuweza kuwa watiifu, kwa sababu tutaweza kudhihirisha utii wetu kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu kutokana na tabia zetu ama kutokana na matendo yetu. Naam, nitaenda moja kwa moja hadi siku ya leo na nitaweza kumnukuu mwandishi wa lesoni ambaye anasema, jambo la kupendeza, kauli saba maarufu za mimi ni zinatengeneza daraja linalopita kitabu cha ishara na kitabu cha utukufu. Hizi ni mkate wa uzima. Tuliweza kupata kwamba Yesu ni mkate wa uzima na yeyote atakaye mla hakika hataona njaa. Ukisoma Yohana 6:35, 41 na 48 hadi 51, nuru ya ulimwengu, tuliweza kupata vile ambavyo nuru ya Yesu inaweza kutuangazia kutoka utukufu hadi utukufu. Ukisoma Yohana 8:12, tuliweza kuona mlango ambayo natumai itaweza kuwa hasa katika siku ya leo itakuwa imejengeka sana, kwa sababu ili uweze kuingia katika njia lazima uweze kupita kwenye mlango. Ukiangalia pale patakatifu kulikuwa na mlango ambao watu walikuwa wakipita wanapokuwa wakielekea ua wa nje kabla ya kufika patakatifu na patakatifu patakatifu. Kwa hivyo lazima tuweze kupita kwa mlango. Na kumbuka Yesu mwenyewe anasema mwivi yeye huja hapitii mlango, yeye anapita katika sehemu zingine ambazo si mlango, lakini Yesu ndiye mlango. Vile vile tuliweza kuona yeye ni mchungaji mwema na yeyote atakayemwamini ataweza kumtuliza katika utulivu wake. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 10:11 hadi 14. Kumbuka yeye aliweza kufia kondoo wake. Kwa hivyo mchungaji anafia kondoo wake. Ikiwa ni mchungaji ambaye ni wa kulipwa, anapoona hatari anapiga mbio. Ukisoma katika vile vile Yohana 11:25 tunaona kwamba Yesu ni ufufuo na uzima. Na vile vile kauli ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo ni yeye ni njia, kweli na uzima, ambayo inapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 14 aya ni ya 16. Na vile vile tunaweza kujua kwamba Yesu ni mzabibu wa kweli. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 15 aya ni ya kwanza na 5. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ili tuweze Kujifahamisha zaidi. Siku ya Jumapili ina mada inayosema nimewapa kielelezo. Nimewapa kielelezo. Kwa mara nyingi unapokuwa tayari kuaga wale ambao unawapenda, kuna ule wosia ambao unawapatia ili waweze kujielimisha, ili waweze kuwa katika hali nzuri utakapokuwa umetoka, waweze kujiendesha vizuri. Kwa hivyo tunakumbana na Yesu katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 13 aya ni ya kwanza hadi 20, akijua wakati wake ulikuwa umefika wa kwenda msalabani kufa, kisha baadaye afufuke na kuelekea mbinguni. Kuna wosia ambao aliweza kuwapatia wale wanafunzi wake. Anaweza kuambia matukio ambayo yangetokea baadaye ili waweze imani yao iweze kudhibitika kwa yeye. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 13:1 inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Yesu akishajua wakati wake umefika, tunaona Yesu akiwafariji wanafunzi wake kuhusu kuondoka kwake. Anaahidi uwepo wa mwingine atakaye mwakilisha yeye ambaye tunafahamu kuwa ni Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 15 na sura ya 16, na anawahimiza wanafunzi wadumu kuwa waaminifu, kwa sababu ni wale tu waaminifu ambao atakapokuja, kama tutakavyosoma siku ya Jumatatu, ndio atakaowapeleka mbinguni. Naam. Tunaweza kuona katika kitabu ni cha Yohana 13 kuna shughuli moja ambayo ilikuwa ikiendelea pale ambayo ni ya kutawadha miguu, na kwa kawaida tunaweza kuona ilikuwa ni desturi kwa mtumishi au mtumwa kuosha miguu ya wale wanaokuja kwa ajili ya mlo, lakini hakuna mtumishi aliyekuwepo kwa ajili ya shughuli hii usiku ambao Yesu alikula mlo wake wa mwisho pamoja na wanafunzi wake kabla ya kukamatwa kwake. Kwa hivyo Yesu anaweza kuchukua jukumu la kuweza kuwaosha ama kuweza kuwatawadha wale wanafunzi wake miguu ili kuwa kielelezo. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 13:8 tunaona Petro ni kana kwamba hakuwa ameelewa shughuli hii yenyewe ni ya nini, kwa sababu tunamuona akisema, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Kwa hivyo Petro hakuweza kuelewa maana ya hii, na Yesu anaweza kumwelewesha mbona aweze kufanya shughuli hile. Ukisoma katika 12 nasema, basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akamwambia, je, mumeelewa na hayo niliyowatendea? Ni swali anauliza. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo tunaona Yesu mwenyewe anaweza kusisitiza hoja hii, kwa sababu mmeniita Bwana. Kwa lugha nyingine ni mtu ambaye alikuwa ni mkubwa katika jamii. Kwa hivyo iwapo mnataka kuwa mabwana pia na ninyi, kuna kitu ambacho mnapaswa kufanya, na tunaweza kuona ni kuweza kuwatumikia watu wote bila kubagua. Nitanukuu mwandishi wa leseni ambaye anasema, kwa kueleza kuhusu jibu la Petro, Yohana 13:8 hadi 11 inaonyesha undani zaidi wa hisia ya fadhaa na kutokuelewa kwa wanafunzi kulingana na matendo ya Yesu. Inawezekanaje kwa Yesu aliye Bwana Masihi kufanya kazi duni kiasi kile? Ndipo Petro alipoomba kwa ajili ya zaidi ya hilo, akionyesha shauku yake ya kuunganika na Bwana Yesu kikamilifu kabisa. Kwa hivyo tunaona Yesu mwenyewe anafundisha kwamba uwezo na mamlaka vinapaswa vitumike kwa ajili ya huduma, si kwa ajili ya kujitukuza. Siku ya Jumatatu ni hakika nitakuja tena. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 14:1 hadi 3, Yohana 14:1-3 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Kwa hivyo hii ni ahadi tamu ambayo Yesu anaweza kuwapatia wale ambao wanamwamini, kwamba iwapo watavipiga vita vyema, Yesu wakati atakaporudi mara ya pili ataweza kuwachukua mbinguni. Ukisoma katika kitabu ni cha Tito 2:13 kuna ahadi hii ambayo Yesu ameweza kuipatiana, ambayo tunasema ni the blessed hope, ambayo inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo Yesu anakuja kuweza kutuokoa kutoka katika dhiki, kutoka katika athari za dhambi ambazo zimeweza kutuweka katika ulimwengu huu. Na tunaweza kuliona hili likisisitizwa vilevile katika kitabu ni cha Yohana 14:1-3 kwamba Yesu ameweza kutuhakikishia kwa hakika anakwenda mbinguni na atarudi mara ya pili ili kuweza kutuchukua, ili alipo nasi tuweze kuwepo pale. Ukiangalia katika kitabu ni cha Yohana 13 mwishoni, ambapo pale Yesu ameweza kuambia kwamba anaenda na sasa ameweza kuwapatia ahadi kwamba atarudi kuwachukua. Kuna wale kidogo kama Petro ambaye aliweza kusema yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya Bwana Yesu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 13:37, hapa ndipo Bwana Yesu anapotabiri juu ya Petro kumkana. Na kumbuka Petro aliweza kusema angetoa uhai wake kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini tunaona Yesu Kristo akiweza kutoa uhai wake kwa ajili ya binadamu wote. Kwa hivyo hili Petro hakuweza kulitimiza, kwa sababu pale ambapo tuliona Yesu aliweza kuchukuliwa, wale ambao walikuwa wakimfuata Yesu waliweza kutawanyika, ni kana kwamba kondoo ambao hawakuwa na mchungaji, na waliweza kwenda mafichoni. Naam. Tunaona Yesu akikabiliana na hofu za wanafunzi wake, anazungumza juu ya nyumba ya Baba yake ambapo kuna vyumba vingi na sio majumba bali vyumba kama katika nyumba ya wageni. Yeye anakwenda huko kuandalia mahali. Maneno yake yanaonekana kuelekeza mbele zaidi ya dhoruba inayokuja ya msalaba hadi wakati atakaporudi. Katika siku ya Jumatatu niliweza kujifundisha kwamba mambo ni mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu, lakini Yesu ameweza kutupatia ahadi tusije tukafadhaika. Kuna mambo ambayo yanakufadhaisha popote ulipo, lakini Yesu anatuambia nilikufia, ninakujali na nipo nawe na nimeenda kukuandalia mahali, kwa hivyo usije ukafadhaika. Kwa hivyo ni tumaini ambalo Mkristo yote anapaswa kulishika akiwa na akijua ya kwamba Yesu amekwenda na atarudi kumchukua, na japo alale ataweza kuishi tena. Msingi wa tumaini letu katika kurudi kwa Bwana wetu sio tu utimizo wa unabii wa Biblia, upo pia tena umejengwa kwa hakika zaidi kwenye imani katika mtu aliyeitoa ahadi hiyo. Alisema kwamba ni hakika atarejea kwa ajili ya watu wake. Tunaweza kuweka imani yetu katika ahadi hiyo kwa sababu yeye alitoa. Na kumbuka tuna thibitisho kwa sababu alikufa, akafufuka na akapaa mbinguni. Kwa hivyo tuna imani kwamba hata sisi tukikufa tutaweza kufufuliwa ili alipo tuweze kuwepo pale pia. Kwa hivyo ni ahadi tu tamu. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni mimi ni njia, kweli na uzima. Unajua mtu yeyote akija kuambia yeye ni njia, kweli na uzima, kuna maswali ambayo utaweza kumuuliza. Je, wewe ni njia? Kipi kinaonyesha kwamba wewe ni njia? Kipi kinaonyesha kwamba wewe ni kweli? Na kipi kinaonyesha kwamba wewe ni uzima? Tumeweza kusema Yesu aliweza kutoa uhai wake yeye mwenyewe na aliweza kuuchukua tena. Kwa hivyo alikufa na akafufuka. Kwa hivyo tuna ahadi kwamba uzima wa milele uko ndani yake. Tumeweza kuona kwamba Yesu ni kweli, kama vile ambavyo tutasoma katika siku ya Jumatano. Ukizingatia maandiko yana Mshuhudia Yesu Kristo. Vilevile Yesu ni njia, na pengine unaweza ukajiuliza njia ya kwenda wapi? Kumbuka niliweza kudokezea kwamba katika patakatifu kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ikielekea patakatifu patakatifu, na Yesu anataka tuweze kuwa katika njia hii ili tuweze kufika alipo. Kumbuka Yesu yuko patakatifu patakatifu, lakini kabla ya hii tuliweza kusoma kwamba mimi ndimi mlango. Yesu mwenyewe anasema yeye ni mlango. Kwa hivyo kabla ya sisi kuwa kufika pale, lazima tuweze kuingia kwenye mlango na tuweze kuchukua njia ya moja kwa moja ambayo inatupeleka moja kwa moja hadi kwa Baba. Kwa hivyo Yesu anaweza kutuunganisha kwa Baba. Yesu kama mwanadamu anaweza kutupatia kielelezo kwamba tunaweza tukaishi maisha ya utauwa. Alafu Yesu kama Mungu tunasema kwamba anatupatia zile nguvu za kuishi maisha ya utauwa. Kwa hivyo hivi viwili vinaoana, vinakwenda sako kwa bako, hawezi ukavitoanisha. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 15, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 14:5 na 6 inasema hivi: Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo ambaye amemuona Yesu amemuona Baba, kwa sababu Yesu anamdhihirisha Baba. Naam, na pengine tujiulize, kunazo njia nyingi, mbona tuweze kutumia njia ya Yesu Kristo? Mbona tuweze kumwamini Yesu Kristo kama njia? Ukisoma katika kitabu ni cha Mithali, ukisoma katika kitabu ni cha Mithali 14:12, kitabu ni cha Mithali 14:12, Mithali 14:12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hivyo kuna njia ambazo tunaweza taka sisi wenyewe tuenende kwazo kulingana na vile ambavyo tunafikiria sisi kama binadamu, lakini tumeweza kuona njia hizi mwisho wake ni mauti. Ndiposa tunaweza kuambiwa tuweze kumkubali Yesu Kristo aliye njia, aweze kutupeleka kwa kweli ama aweze kutufunulia kweli, na tutakapokubali kweli hizi tutaweza kupata uzima wa milele. Kwa hivyo nipende kukuhimiza kwamba njia zipo nyingi, lakini je, wewe utafuata njia gani? Na vile vile ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Zaburi 119, 101 na 105, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lako. Kwa hivyo tunapolitii neno la Mungu tuko katika njia salama, lakini pale ambapo tunaasi neno la Mungu tunakuwa tunahatarisha maisha yetu. Ukisoma 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo neno la Mungu linaweza kutuangazia ama linaweza kutufunulia Yesu ni nani. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa kubali ama lazima tuweze kusoma neno la Mungu ili tuweze kupata nuru. Kumbuka tuliweza kusema Yesu ni nuru pia. Kwa hivyo siku ya Jumanne tunaweza kuona kwamba Yesu Kristo, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 1:18, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 1:18 inasema hivi, Yohana 1:18 inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hivyo tunaona Yesu akimfunua babake, na Filipo na wengine waliweza kuwa na pengine mambo ambayo ni ya tashwishi. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 14:7 hadi 11 ambayo inasema kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya Huzifanya kazi zake. Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Kwa hivyo kazi za Yesu Kristo ziliweza kudhihirisha umasihi wake, ziliweza kudhihirisha kwamba alikuwa ametumwa na Baba. Pengine swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, kazi zetu zinamshuhudia nani? Iwapo hazimshuhudii Baba, iwapo hazimshuhudii Yesu Kristo, basi tutaweza kujua tumejazwa na roho gani. Kwa hivyo tunaona Yesu anaunganisha maneno matatu: njia, kweli na uzima. Neno njia limetumika katika Yohana 1:23 tu kuhusu Yohana Mbatizaji kuandaa njia kwa ajili ya Yesu, na linatumika hapa katika Yohana 14:6. Lakini kweli na uzima ni mada muhimu katika Injili. Somo letu la siku ya Jumatano na Alhamisi itasisitiza dhana hii. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano ambayo inasema mimi ndimi kweli. Najua kuna wengi ambao wanasema ni wa kweli, lakini ukiwachunguza unapata kwamba wao ni waongo. Je, ukimchunguza Yesu Kristo unampata yeye kuwa ni mwongo? Ukiweza kuzingatia maandiko, tuliweza kusema kwamba maandiko yanamshuhudia Yesu mia kwa mia. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 1:14, Yohana 1:14, Yohana 1:14 na 17, 14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo tunaona Yesu akuwa amejaa neema na kweli. Yohana 1:17 inasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hivyo neema na kweli vinaenda sako kwa bako, ni kama mapacha. Hauwezi ukatoa moja ukabaki na moja, kwa sababu kuna wengi siku hizi ambao wanataka Yesu mwenye neema, lakini hawataki kufuata kweli za Yesu. Hili haliwezekani. Hauwezi ukavitenganisha hivi viwili. Neema na kweli zinaenda sako kwa bako, hauwezi ukavitenganisha. Kwa hivyo neema ina kazi yake, na tuliweza kupata kwamba neema ni mwalimu. Ukisoma katika Tito 2:11, neema ni mwalimu ambaye anaweza kutuwezesha kuweza kujua mabaya, na neema ikituweza kutuwezesha kujua mabaya inatupeleka kwa kweli ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo hatuwezi tukakubali neema na tuikatae kweli kama vile ambavyo wengi wanafanya. Hiyo itakuwa ni kana kwamba tunajenga katika mwamba usio imara, ambapo mawimbi yakija tutaweza kuyumbishwa yumbishwa na kupata kwamba tumeweza kutoweka. Kwa hivyo lazima tuweze kujenga katika msingi ulio imara ambao tumeweza kupata kweli na neema ni mapacha. Usivitenganishe. Ukitenganisha utakuwa unatengeneza mambo yako mwenyewe. Biblia imesema neema na kweli zimejaa kwa Yesu Kristo. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 8:32, Yohana 8:32 inasema tena mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo ukweli unaweza kutuweka huru ili tusije tukawa mateka. Watu wengi hawajawekwa huru kwa sababu wameikubali neema na kuikataa kweli ambayo inatufanya kuweza kuwa huru. Kwa hivyo lazima tuweze kukubali neema na kweli ili tuweze kuwa viumbe vyenye uhuru, tusije tukawa tumewekwa mateka ya shetani. Kuna kauli moja hapa ambayo iliweza kunifurahisha, ambayo natumai ni mwandishi mmoja anasema, ninaamini katika Ukristo kama ninavyoamini kwamba jua limechomoza, sio tu kwa sababu ninaliona, bali kwa sababu kutokana nalo ninaona kila kitu kingine. Nakumbuka Yesu ni jua la utakaso. Kwa hivyo Yesu anapotumulikia tunaweza kupata kweli na inaweza kutuongoza katika njia salama, na tunaweza kupata ahadi ya uzima wa milele. Kwa hivyo hilo tuweze kulizingatia. Kwa hivyo Yesu Kristo yeye ndiye kweli. Maandiko yanaweza kumshuhudia Yesu Kristo ambaye ni kweli. Siku ya Alhamisi ni maandiko na kweli. Je, kuna uhusiano gani kati ya maandiko na kweli?
Katika Injili yote maandiko yanachukua nafasi muhimu sana katika kutuambia kuhusu yeye aliye njia, kweli na uzima. Katika vitabu vyote vya Injili kama ilivyo katika Biblia yote, katika Agano la Kale na Jipya, maandiko yanachukua nafasi muhimu katika kutufunulia ukweli. Hili ni kweli hasa inapokuja katika kutufundisha kuwa Yesu ni nani na kile alichokuja kufanya. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 5:38 hadi 40. Yohana 5 na 38 hadi 40 inasema, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamumwamini yule aliyetumwa na yeye. Kumbuka tuliweza kusema neno ni Yesu Kristo, ambaye tunasema neno liliweza kufanyika mwili. Kwa hivyo neno ni Kristo. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Kwa hivyo tunapata uzima ndani ya Yesu Kristo, lakini kwa kusoma tu maandiko kama kitabu chochote hatutapata uzima wa milele. Ni kuweza kufanya kile ambacho kimeandikwa katika maandiko, tuweze kukubali Roho Mtakatifu aweze kutuhuisha upya ili tuweze kuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo, ndipo tutaweza kupata uzima wa milele. Lakini kwa kuyachunguza tu maandiko, kwa sababu tunadhani maandiko yana uhai kama vile ambavyo Mafarisayo walifanya, haiwezi katupatia uzima wa milele. Ni kuweza kuishi zile kweli ambazo tunazisoma kwenye Biblia. Kwa hivyo iwapo utasoma kweli hizi na kutoishi kweli ambayo umefunuliwa, utakuwa unajihukumu mwenyewe, kama vile tuliweza kusoma katika majuma ambayo yamepita kwamba kuna hukumu ambayo inakuja, na si kwa sababu Mungu anapenda kuhukumu, ni kwa sababu nuru imekuja kwenye ulimwengu, lakini watu wamependa giza na kuidhalilisha nuru. Kwa hivyo kosa litakuwa ni letu. Tunaweza kuona kwamba Bwana Yesu na wanafunzi wake walielekeza katika maandiko tena na tena ili kumthibitisha yeye kama Masihi. Kristo alisema, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Yohana 5:46 ambayo inasema, Yohana 5:40, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa hivyo Musa anaweza kuandika habari za Yesu. Wao wanataka wamkubali Musa, lakini wakatae kile ambacho kimeandikwa pale, ambacho kinamfunua Yesu kuwa yeye ni nani. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Luka 16, katika kile kisa pale ambacho tunakumbana na tajiri na yule maskini ambaye alikuwa ni Lazaro. Luka 16, Luka 16:31 inasema hivi, 16:31, nitaanzia 30. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akimwendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kwa hivyo lazima waweze kumsikia Musa na manabii, kile ambacho kimeandikwa katika Biblia. Kwa hivyo hatutakubali kile ambacho kimeandikwa katika Biblia na kumkataa Yesu Kristo. Hivi viwili vitakuwa vinapingana, kwa sababu tumeweza kuthibitisha kwamba kile ambacho kimeandikwa katika Biblia kinamfunua Yesu. Kwa hivyo inapaswa katika maandiko tuweze kumtambua Yesu ni nani, si kumdhalilisha. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Luka 24, wale wanafunzi wawili wakiwa katika njia kuelekea Emau wanakutana na Yesu na hawakutambua ni nani mpaka pale ambapo wanawapeleka kwa Biblia na kuanzia manabii, Zaburi, wanaweza kufunguliwa macho yao na kusema inakuwaje hatukumtambua Yesu Kristo na amekuwa na sisi wakati huu wote? Ni kwa sababu walikuwa macho yao yalikuwa kidogo yamefumbwa, na pale ambapo macho yao yanafumbuliwa, na yanafumbuliwa pale ambapo wanatumwa kwenye maandiko, wanaweza kutambua Yesu ni nani. Kwa hivyo tunaweza kuwa tuko na maandiko haya lakini hatujamtambua Yesu kutokana na yale maisha ambayo tunaishi, kutokana na vile ambavyo tunatangamana na watu, kutokana na vile ambavyo tunamshuhudia Yesu Kristo. Kwa hivyo njia pekee ambayo itaweza kudhihirisha yule ambaye yuko ndani yetu ni kutokana na yale maisha ambayo tunaishi.
Tunaweza kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo tukikubali Roho Mtakatifu aweze kutuvuvia. Naam, kwa kutamatisha nitamnukuu mwandishi ambaye anasema Biblia sio kitabu cha kiada katika sayansi. Hakielezei namna ya kupasua atomu au kufanya upasuaji wa ubongo. Tena kinafanya kitu fulani ambacho ni cha maana zaidi. Kinatupatia muktadha ambao kwa huo ulimwengu au malimwengu wote unakuwa na maana. Ni ufunguo unaofungua mlango, nuru inayofanya iwezekane kuona. Bila ya hiyo tungekuwa gizani kuhusu kuwepo kwa Mungu, nafasi yake katika ulimwengu, chimbuko letu wenyewe, maana ya uhai na suala la wakati ujao. Kwa hivyo Biblia inatupatia umaana wa kuweza kuishi. Hatungekuwa na Biblia, tungekuwa tu tunaishi kama watu wasiokuwa na imani, kama watu wasiokuwa na mwelekeo. Lakini Biblia inaweza kutupatia umaana wa kuishi kwa sababu tunaweza kutambua uwepo wetu na tunajua maisha yetu hayaishii hapa. Iwapo tutamwamini Yesu Kristo, tutafufuliwa na tutaweza kuishi na Yesu milele. Tumeweza kufikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, japo kwa muhtasari. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukrani kwa wale ambao tumejifunza katika siku ya leo, kwamba tuweze kukutegemea wewe uliye njia, kweli na uzima. Tunakuomba uweze kuwa pamoja na sisi tangia sasa mpaka tutakapojumuika tena pamoja. Yale ambayo tumeyasoma katika juma hili yakaweza kuwa ya manufaa kwetu ili tukaweza kuziokoa nafsi zetu. Zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kutuzungumzia, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.